Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu cha OJD Graphics. Leo tunaenda kutengeneza business card ambayo itakuwa ina mtindo kama huo unavyouona hapo. Business card ni kadi ambayo ina contain personal information au company information kuhusu mtu fulani au kampuni fulani ambazo zinakuwa zina details zake. Business card pia inakuwa ina vipimo maalum ambayo inavitumia. Ukiingia Google kaandika measurements au the business card atakuletea hizo 1050 kwa 600, ambayo 1050 ni upana na 600 ni urefu. Kwa hiyo hivyo ni universal measurement. Kwa hiyo nitaingia katika Adobe Photoshop yangu, tayari nilisha create document yangu ambayo ina upana wa 1050 pixels na urefu wa 600. Baada ya hapo tutaanza kutengeneza business card yetu kwa kuchora haya maumbo yetu ya juu uliyoyaona pale. Kwa hiyo nitachora kwa kutumia pen tool. Nitatumia pen tool kwa kuyachora ili nipate ile smoothness ya maumbo yangu. Nitaanza kuchora na hapa nitafundisha kidogo jinsi ya hii pen tool inavyotumika. Kama huwezi kutumia pen tool kwa kunyoosha, na kushauri tumia ruler. Shortcut ya ruler ni Control R. Au ukija katika window ukatafuta R utaiona, then itaanza kutumia pen tool kwa kuchora umbo langu. Nita click hapa then nitashikilia na kudrag kupindisha huo mstari ili kupata curve. Baada ya hapo utaona kuna kimstari kimetokea hapo. Hiki kimstari kama nitakuja huku utaona kimepanda kwa juu, hakijaleta ile smoothness au umbo halijanyooka. Kwa hiyo nita control Z ili kuondoa hiyo kimstari, inabidi ushikilie alt then uclick kama hivyo. Baada ya hapo ukiacha hivyo ikitokea hivyo kama ilivyokuwa hapo, ukiendeleza umbo lako litakuwa katika curve, haitopata ile, halitonyooka hata kama umetumia rula. Kwa hiyo utashikilia alt then uta click ili kutoa iko kimstari, uta click katika ile point yako, then utakuja katika hii pembe ya kushoto ya umbo lako ambapo utalimalizia, uta click, utapata umbo lako ambalo limekaa hivyo. Baada hapo uta control T kuliselect, then utalikuza ili upate umbo zuri ambalo limekaa katika shape sahihi ambayo inafanana na ya mwanzo. Baada ya hapo nitaliweka katika position ambayo naona inafaa. Kwa hiyo nitaliweka katika position yangu ambayo mimi niliona inafaa. Nitaipandisha kidogo, nitaliweka katika position nzuri kama hivyo. Baada ya hapo nitatumia rectangular tool kuchora box la chini. Nitachora box langu la chini hapo vizuri kabisa, ambalo box langu nitalipa rangi kijani. Pia ili nitalishusha chini ili ionekane, na ili pia kwanza nitalipa rangi hili, nitalipa rangi ya blue. Nitalipa rangi yangu ya blue ili iweze kuonekana vizuri. Hii naona zambarau, I mean. Then nitaichukua hili umbo langu la chini nitalipandisha kwa juu. Kama hivyo unavyoona lile umbo langu la kulia limekaa chini kwa sababu layer yake nimeshusha chini ya hili umbo lingine. Baada ya hapo huku katika layers, ukiwa una kwenye layers, layer ya juu ndio inakuwa inaonekana inaiziba ile layer ya chini. Nadhani nilishafundisha katika tutorial nyingi zilizopita. Baada ya hapo nita duplicate kwa kubonyeza control J kama hivyo, then nita control T ku select. Baada ya hapo nitalishusha chini, then nita right click ili ni umbo langu nataka li flip likae katika upande fulani. Kwa hiyo nita click, right click, then nita flip, nitalirotate katika angle 180. Utaona umbo langu limegeuka kama hivyo, itakuwa umbo langu limegeuka kama hivyo, then nitaliweka vizuri katika position ambayo naiona inafaa. Baada ya hapo nitaingiza logo yangu, nitaliweka vizuri kwanza umbo langu ili nipate ile smoothness.
Nitaliweka vizuri. Baada ya hapo nitaingiza logo yangu ambayo tayari nilisha create katika ile space ambayo unaiona hapo katikati, au unaweza nikaandika maneno yoyote, lakini tayari nilishatengeneza logo. Acha kwanza niingize logo. Logo yangu ambayo nilitoa background na nilisave as a PNG file, nitaingiza hapo katika umbo langu. Kama unavyoiona logo yangu imetokea hapo, lakini logo yangu nilitumia rangi nyeupe. Kwa hiyo unaona rangi nyeupe na rangi nyeupe zimekuwa hazijamatch, kwa hiyo haionekani kwa juu. Kwa hiyo nitachora umbo, then nitakuja nitatengeneza clipping mask ili kulipa rangi katika hii sehemu yangu ya juu. Kwa hiyo nitachora rectangular tool katika umbo langu la juu hivyo, hiyo sehemu yangu. Lakini hii si ya muhimu sana kama logo yako tayari imeshakamilika. Kutokana na mahitaji ya logo yangu ndo nitafanya hivyo. Then nitalipa rangi kutokana na ile rangi ya business card yangu. Baada ya hapo nitaiweka juu ile layer ya umbo, nitaiweka juu ya layer ya logo ili nikitengeneza clipping mask iwe rahisi. Baada ya hapo nitatengeneza clipping mask, utaona umbo langu limeingia katika meno yangu. Baada ya hapo nitaselect control T umbo langu, then nitakuja katika hii button hapo juu, nitaiclick hiyo button, utaona ile box langu limebadilika, limekuwa lina angle nyingi au lina edge nyingi. Nitaanza kuzibind zile angle na kuzibend ili kufit katika neno langu. Nitazifit vizuri kabisa kama hapo, naona imekaa vizuri kabisa na imeonekana vizuri kama unavyoona hapo. Baada ya hapo, hapa chini nitaandika kama motto wa kampuni au motto wa kampuni yetu. Kwa nitaandika maneno yangu hapa. Pia na wewe una uwezo wa kuandika maneno kutokana na kampuni yako inataka nini. Nitaandika maneno yangu vizuri kabisa, then nitabadilishia rangi na nitapunguza space. Nitabadilishia kwanza rangi, nitaipa rangi hiyo. Baada ya hapo nita create new folder. Hii sasa naenda kutengeneza upande wa nyuma wa business card yangu. Unaona business card yangu ina pande mbili, ina pande ya mbele na ya nyuma. Kwa hiyo hii, I mean, new project nitafungua kutengeneza business card yangu ya upande wa nyuma. Kwa hiyo nitaanza kutengeneza upande wangu wa nyuma, nitatumia pen tool kuchora maboksi yangu. Tayari tutaiga vile vile, kwa hiyo nitachora box langu hapo kama unavyoliona. Nitatumia pen tool nitachora. Hapo nishakwambia bonyeza, shikilia alt na click, utaona umbo lako limekaa vizuri. Nitachora vizuri kabisa. Nitachora vizuri. Kama uwezi tumia rula ili kupata mstari ambao umenyooka vizuri. Kwa hiyo mimi nitachora hapo, nitatumia rula zeni, nitaclick hapo. Unaona umbo langu limekaa vizuri kabisa. Baada ya hapo umbo langu nitaliselect, then nitalikuza katika ukubwa fulani ambao ninauhitaji, ili liweze kuonekana vizuri na kuapia vizuri katika project yangu. Baada ya hapo nitatumia tena rectangular tool kuchora hilo umbo langu lingine. Pia nitalikuza, nitali control T, nitalisogeza juu kwanza kwa kutumia move tool, then nitalibadilishia rangi, nitalipa rangi zile zile kama za mara ya kwanza nilizotumia kule ili ku maintain color za kampuni. Baada ya hapo na ili umbo langu jeusi pia nitalibadilishia rangi, nitalipa rangi hiyo. Baada ya hapo nitakuja kwenye layers, nitapandisha hii layer ya umbo langu la pembeni juu ili ikae juu ya hili umbo langu la kijani. Baada ya hapo nitaandika maneno yangu au kabla sijaandika maneno nitachora kwanza ili umbo langu la chini ili kumaliza kwanza layout, then ndo nije kuandika maneno. Nitaandika maneno yangu, nitatumia move tool kulimove katika position ambayo ninahitaji kama hivyo.
Then nitachora tena au nitachora tena umbo langu lingine kutumia pen tool. Nitachora umbo langu lingine kwa hapa pembeni kidogo la hili umbo ili kupata ile smooth curve kama hivyo. Uta control T then utachora, nitachora vizuri hapo. Nimekwambia ukitaka kupata smooth curve unaweza ukatumia rula au kama una uwezo wa kunyoosha basi ni vizuri zaidi. Nitatumia smooth curve then nitalibend kwa kushikilia hapo. After that nitabadilisha color. Kwanza nitalikuza katika ukubwa fulani, then nitakuja nitalibadilishia color ili umeona kama hapo rangi zinafanana zote za zambarau. Kwa hiyo ili ionekane vizuri, ili umbo langu la pembeni huku nitalipa rangi ya kijani ili ifanane na ile rangi ya huku juu ya umbo la umbo ambalo linafanana nalo. Baada ya hapo nitamaliza kama hivyo layout yangu. Utaona layout yangu tayari imefanana na ile layout yangu ya kwanza, japo kuna slight different, lakini almost zimefanana. Unaweza ukachukua muda wako na ukatengeneza kitu kizuri zaidi. Baada ya hapo nitaingiza logo yangu. Unaona hapo ulikuwa una logo yangu, au njia rahisi unaweza kaja ukaichukua hii logo yako ya huku nikaigroup, nikaya group haya hizi ile. Kumbuka hii logo tulifanyia clipping mask, kwa hiyo hii logo imeungana na umbo. Kwa hiyo nitaya group haya maumbo, then ili nitakuja nita drag and drop kuleta katika hii project yangu ya pembeni. Kwa hiyo baada ya kuligroup umbo langu nitalidrag kama hivyo, nitalidrop katika hii ya huku, utaona limekuja na ile rectangle yake ambayo tulitengenezea clipping mask mwanzo. Baada ya hapo nitalikuza na nitaliweka katika position ambayo kwangu naiona ni nzuri. Then nitaingiza QR code yangu ambayo tayari nisha download kutumia PNG Wings. Unaweza ukaingia website ya PNG Wings utapata hizi QR code na maumbo mengine mengi. Baada ya hapo nitaiweka katika hiyo position, then utakuja PNG Wings. Mfano ukitaka haya maumbo utakuja PNG Wings utayakuta. Baada ya hapo nitachora rectangular ambayo ni rounded kidogo ambayo sijaiminya sana engo zake. Then nitaanza kuandika jina langu mfano zile details sasa za business card ambazo huwa zinakaa nyuma ya kitambulisho au wengine wanaweka mbele, lakini whatever the case wewe utavyoweza kudesign. Kwa hiyo kama hapo unavyoona design yangu, kwa hiyo nitaanza sasa kuimplement hivyo vitu ambavyo nisha design hapo katika hiyo picha unayoiona hapo. Hivyo basi nitakuja katika hii design yangu ya mwanzo. Nikishakuja katika hii design yangu ya mwanzo nitaandika vitu vyangu. Kwa hiyo na wewe una uwezo pia wa kuandika hivyo vitu kama nilivyoandika mimi na ukaviandika vizuri. Kwa hiyo una uwezo na wewe ukachukua hivyo vitu vile ukachukua haya maneno ukaandika maneno yako vile nilivyoandika mimi mwanzo, pia na wewe unaweza ukavichukua ukavihamishia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Kama una chochote unataka kujua katika multimedia, andika katika comment hapo na nitakifulfill haraka iwezekanavyo. Stay tuned.